Life with a bitch and death is her sister. Sleep with a cousin. Yes, what a family picture. ERWH, this is EOD, ni MC Kiba Kibamia, au sio? Siku hizo wananijua. Lil Wayne hajasema chochote baada ya Lil Baby kusema kwamba ni Lil Wayne ajaye. Okay, kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye ile maudako yote bwana, Lil Wayne yuko kimya hadi sasa hivi hajaingia kwenye interview yoyote kuhusiana na kile ambacho mdogo wake yani Lil Baby alikisema. Ikumbuke kwamba Lil Baby bwana, role model wake ni Lil Wayne. So si mara ya kwanza Lil Baby kusema issue kama hii kwamba Lil Wayne ajaye ni yeye, au sio? At different time huonekana yeye na Lil Wayne wakiwa mpiga mapicha mapicha hivi issue kama hizo. Lil Wayne amkubali dogo, lakini dogo ndio hivyo kwamba ametangaza yeye mwenyewe kama yeye, au sio bwana? Lil Baby bwana anaonekana kupenda magari na kupenda cash money zaidi zaidi, anaonekana kupiga picha na mitonyo issue kama hizo, lakini pia Lil Baby ameonekana kupiga picha bwana akiwa kwenye maklabu issue kama hizo, ni lifestyle lake, hatumsemi Lil Baby. Kitu ambacho kina matter right now over here ni kwamba baada ya T-Pain bana kutoka na kusema kwamba marapa siku hizi upcoming rappers ambao sasa hivi wako kina Young Thug, akina Young nini, akina Young Gunna, Lil Baby, Lil nani, wote wanakuwa hawana ule ubunifu ambao yeye anautaka. Anasema kwamba marapa sasa hivi wote wana kitu ambacho sisi tunacho, so tunahitaji kitu kipya katika hii category nzima bwana ya mziki wetu wa rap hapa nchini Marekani, au sio bwana? So sielewi kwamba kuna uhusiano gani wa T-Pain na Lil Wayne na Lil Baby. Kwa nini issue kama hii amesema na kwa nini why? Kwa sababu Lil Wayne angeonekana kwamba angejibu maybe angekuwa na mcrush kama T-Pain kwamba dogo, labda unaweza issue kama hiyo. I don't know kwamba nini unachokisema right now over here. Dropisha comment yako pa Instagram zeni, tutakuwa tunatembea kiroho safi safi. Lil Baby upcoming rapper anakuambia bwana, harakati zake za muziki alianza akiwa na miaka fulani fulani hivi. Lil Baby ana